بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea waja wa Allah na kitabu chetu cha tafsir al-Mukhtasar fi tafsiri al-Quran al-Karim, na leo tunaendelea kwenye aya ya 38, kauli ya Allah tabaraka wa taala: a'udhu billahi minash shaitani rrajim, qulna ihbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hii ndio aya ambayo tutaanzia leo kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala. Kwenye kitabu chetu anatuambia qulna lahum, Allah anasema tukawaambia. Ikaja neno lahum na sio lahuma, sio Adam na Hawa pekee. Tukawaambia Adam alayhi wa ala nabina salatu wassalam, kadhalika na mkewe Bibi Hawa, Kadhalika na Iblis alayhi laana, ikatolewa amri ya Allah, inzilu jami'an min aljannati ila al-ardi, teremkeni nyote kutoka peponi mwelekee ardhini. Inzilu. Na hii ndugu zangu ni kanuni ya Allah kwamba kila siku waja wanapofungua mlango wa madhambi, Allah tabaraka wa taala anawadegrade, anawateremsha heshima, anawaweka chini Allah tabaraka wa taala. Inzilu, Adam na Hawa pamoja na Iblis wanaambiwa teremkeni. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ukifungua mlango wa madhambi umefungua mlango wa kuteremka chini, wa kupoteza heshima. Chunga sana hicho kitu. Teremkeni nyote kutoka ndani ya pepo kuelekea ardhini. Fa in ja'atkum hidayatun ala aidi rusuli, wakatuambia kwenye tafsir, Allah anaendelea anasema, itapokujieni au utapokujieni uongofu kutoka kwa manabii wangu, utapokujieni uongofu kutoka kwa manabii wangu, famanittaba, basi atakayefuata, wa amana, na akaamini, wa amana birusuli, na akaamini mitume wangu, fala khawfun alaihim fil akhirah, basi atakayefuata kufuata huyo uongofu na kuamini mitume wangu, fala khawfun alaihim fil akhirah, hao hawatokuwa na hofu huko akhira, wala hum yahzanuna ala ma fatahum min ad-dunya, wala hawatohuzunika kwa yale yatakayowapita katika mambo ya kidunia, wala hawatohuzunika kwa yale ambayo watakayoyakosa katika mambo ya kidunia. Sikiliza vizuri haya maneno ndugu zangu Waislamu. Watakaopokea uongofu kutoka kwa Allah akhera hawatokuwa na hofu. Kwa nini ndugu zangu? Kwa kuwa akhera ni fasi ya vishindo, ni fasi ya kutisha. Pana mambo ambayo yatakayotokea binadamu hawakupata kuwa wanategemea kwamba hali kama vile hizo zaweza kuwatokea, lakini waliopokea uongofu kutoka kwa Allah hawatokuwa na uoga. Kisha sikiliza neno la kufuata, wala hum yahzanuna ala ma fatahum min ad-dunya, wala hawatohuzunika katika kukosa yale watakayokosa hapa duniani. Hawatohuzunika kwa kupitiwa na mambo ambayo walikuwa wanayahitaji hapa duniani. Allah ndugu zangu anatupa siri ya kwamba hapa duniani uongofu ukiupokea kutoka kwa Allah unaepukana na mambo mengi sana. Kubwa katika mambo ambayo utakayoepukana nayo stress. Katika mambo ambayo yanatuangamiza duniani stress.
Yaani mtu uko na mipangilio yako, programu zako, kuna mambo umeyapangilia, yakifeli yanazaa nini? Stress. Unamkuta mtu amejiinamia, mtu amejikunja. Allah anasema watakaopokea uongofu atawaondolea jambo hilo. Watakaopokea uongofu japo watakosa mambo katika mambo ya hapa duniani, Allah tabaraka wa taala atawakinga na stress. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ni siri mwenyewe aliyetuumba anatupa. Leo ni watu wangapi ndugu zangu stress zinammaliza mtu chini kwa chini? Kuna watu ndugu zangu wanaishi wana sura ya furaha kwa uwinje. Kwa uwinje ukimtazama unaona ni mtu mwenye furaha, ana post, iko anacheka, yuko baharini, hali ya kuwa ndani anafanyaje? Anaungua. Kwa hivyo atakayepokea uongofu, wala hum yahzanuna ala ma fatahum min ad-dunya, hawatohuzunika katika yatakayowapita miongoni mwa mambo ya kidunia. Hiyo ni katika tafsiri ndani ya kitabu chetu. Ama katika faida ndugu zangu tunazozipata kupitia hii aya 38, kauli ya Allah, qulna habitu minha jamia. Ili neno qulna habitu, Allah anasema tukasema teremkeni. Faida ya kwanza tunaipata anna Adama kana aliya. Hii ni ushahidi ya kwamba Adam alikuwa juu. Lianna alhubuta la yakunu illa min a'la, kwa kuwa neno kuteremka halitumiki ila kwa kutoka chini kupanda au kutoka juu kuteremka. Ampo neno kuteremka ni kutoka chini unapanda, bado unatoka juu unateremka. Hiyo ni wazi kwamba Adam alikuwa wapi? Alikuwa juu, alikuwa juu. Lakini pana suala hapa na shubuha ambayo kuna watu kazi yao ni kutafuta namnavyo watapenyeza waingize shaka ndani ya imani za Waislamu. Kwa hivyo mtu anakuletea ulizo kama hauko makini, na Waislamu wengi wanakimbia madarsa wakikumbana na maulizo kama haya, sio rahisi kunusurika. Sikiliza ile ulizo, qila anna aljannata man dakhalaha la yakhruju minha. Imesemekana ni wazi ndani ya Qur'ani, ni wazi ndani ya sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba pepo mtu akiingia hakuna kutoka. Uongo kweli? Ah, sijasikia. Kweli shekhe, akiingia mtu afanyaje? Hatoki. Tunakubaliana eh? Sasa anakupiga ulizo, ilikuwa kuaje Adam tena atoke peponi? Ye na Hawa haoni kwamba hiyo sio ile pepo yenyewe tuliahidiwa, ni pepo ilikuwaga huko sehemu za Iraki. Wallahi kuna watu kabisa avec precision anakwambia sehemu za Mairaki Iraki huko. Na ile neno kulna habitu, ili teremkeni, ni juu, pepo ilikuwa juu ya mlima. Adam akaambiwa ateremke mlima. Unasikia Waislamu wala wasikii madarasa, wallahi vinasikilizika. Kumbe maana ni suala Shehe mwenyewe alituambia kwamba mwenye kuingia peponi hafanyije? Hatoki. Sa Adam katoka, kumbe sio hiyo. Kusema utegue hapa ni mpaka uwe mtu wa vikao, lakini hivi hivi tu shekhe utegui. Lakini jibu lake ni kwamba naam, man dakhalaha lam yakhruj. Ni kweli kabisa, Atakayeingia peponi hakuna kutoka, walakin ba'da al-ba'th, hayo yatakuwa baada ya ufufuo na hesabu, kisha watu waingie wapi? Peponi. Hapo hakuna kutoka. Lakini hapa Adamu haya yalikuwa hayajafika, ndiye maana alifanyaje? Alitoka. Kwa hivyo watu wakishakufa wakafufuliwa wakahesabiwa, wa motoni wakaenda motoni, wa peponi wakaenda peponi. Wa peponi huyo wakati hakuna kufanyaje? Hakuna kutoka. Sasa mambo kama vile haya ndugu zangu, ni mpaka tusogee kwenye vikao, waja wa Allah, tusogee na mnavyo siku zinavyokwenda ndiyo fitna inaenda inaongezeka. Watu wengi leo wanaishi kwa shubuhati, basi mambo ya shaka shaka tu, na wana mitego mitego, kama uko makini unayumba tu. Hiyo ni faida ambayo tunaipata. Faida nyingine, anna alhuda min indillah, kwamba uongofu ndugu zangu, hidaya inatoka kwa Allah peke yake. Fa imma yatiyannakum minni huda, utapokujeni uongofu kutoka kwangu, kwa Allah pekee. Anatufundisha Allah kazi ya dawa, tuwe na subira. Yaani unaenda kumtolea mtu mawaidha, anakusikiliza, anakusikilia huruma. Wewe unatoa aya, sio umemaliza, Allah akupanulie kifua, Allah akubariki, afu anaendelea na vitu vyake. Unafika unasiriki, wallahi kuna vitu vina roho ngumu, nimetoa aya na hadithi, wallahi ya wapi? She, habari za kuongoka sio zako. Alaika albalagh, wewe fanyaje? Fikisha tu, fikisha. Wallahi she, nimetoa mawaidha mada nzima, nimetoa mawaidha mpaka nalia. Wapi kijamaa kiko pale pale. Wewe ndio wa uongozi. Allah akamwambia hata nabii wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta, hakika wewe nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam huna uwezo wa kumuongoza umtakaye, hauna huyo uwezo. Sasa kama amekataliwa mtume, mimi na wewe je? Allah mwenyewe akathibitisha, walakinna Allah yahdi man yasha, lakini Allah yeye ndo anamuongoza amtakaye katika wale ambao wanafanya sababu za kutafuta uongofu. Kwa hivyo tunapata faida hapa ndugu zangu kwamba hili jambo liko mikononi mwa Allah. Wewe ukienda kutoa mawaidha shekhe, wewe sema, ukienda kumlingania mtu wewe sema, sio ungoje hapo hapo. Sasa nimekusikia, sasa umesikia, sasa unasemaje? Nimeshasikia. Sasa umekubali? Nimekubali. Utaacha? Shekhe, wewe umemfikishia. Na ndiyo maana manabii walikuwaga na juhudi mbili. Juhudi mbili, juhudun fi nahar wa juhudun fi layl. Walikuwa na juhudi ya mchana, ndio anawapitia watu, anawapa maneno ya Allah. Kisha ile juhudi ya mchana inashindikizwa na juhudi ya usiku kwenye misimamo, wale aliowapitia anainua mikono kwa Allah, Allah anakuomba wape hidayah. Unaona, mchana anafanya sababu, usiku dua, anamuomba mwenye kumiliki uongofu ili awape nini? Awape hidayah. Hiyo ni faida ndugu zangu tunayoipata. Faida nyingine, anna man ittaba huda Allah, kwamba yule atakayefuata uongofu, fa innahu amina min baini yadaihi wa min khalfihi, ndio ile sehemu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Atakayepokea uongofu, Allah tabaraka wa taala amechukua dhamana ya kumpa amani hapa duniani. Naam, wallahi Allah atamwekea ngao, protection ya kumkinga juu, chini, kulia, kusoto, mbele, nyuma, ulinzi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini sasa akipoteza mtu huyo uongofu, mwe mnasemaje? Hapo ndo inakuwa shida.
Kila kitu kitakusumbua, hata panya ndani ya nyumba inamhamisha mtu. Shagaona hayo panya. Unapita lupanya lunene, pita chini ya miguu unashtuka. Tena unapita kule, unapita huku, ewa hii panya sio bure. Unamfuata mwenye nyumba, mimi naona hapa na wangiwa usiku na mchana panya maskini. Imesikia harufu ya regime ndio inahangaika hangaika, wewe roho iko juu. Allah ameahidi hawezi kukupa amani, hawezi. Hawezi ndugu zangu. Na ndiye maana unaona nchi za wenzetu huko tunazoziita atini, nchi za wale walioendelea. Sisi wote tuko huku tunafanya jitihada twende eti majuu. Watu wanataka kwenda Ulaya, kwenda Marekani, lakini wenye kufanya utafiti wanaonyesha wazi kwamba nchi zenye watu wengi wenye kujinyonga ni Ulaya na Amerika ndio vinaongoza. Sasa jamani, watu wako na kaburimbo mpaka chooni. Umeme kule kwao na katikaga. Na vishomeri mwisho wa mwezi binapokea, wanajinyonga. Kuna kitu wanakosa. Wamepoteza uongofu, huda Allah. Ukikosa hicho utaishi vibaya, utasumbuka. Hata ujifanye masambla ya furaha wana mambo ni fresh wana nini, lakini ni dakika 5. Ndio maana unaona kule watu wana nani droge. Nilikuwa nafuata majuzi juzi hapa Canada, yani documentaire, watu wanapita mjini, vijana wengi wanalala pembezoni barabara, wazungu sio Afrika, wazungu wanalala pembezoni barabara kwa ajili ya drogi. Yani stress zinamzidi, anakunywa droge eti ndio inamuondolea stress. Droge ikiisha stress iko pale pale tu, haiendi fasi mpaka ufate uongofu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na nchi ambazo zina watu wadogo wenye kujinyonga, nchi za Kiislamu, watakubali tu. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Allah anasema tutawaonyesha alama zetu kwa mbali na kwa karibu. Fil afaq, al horizon, kule kwenye unatazama unaona mbingu na milima vinakamatana, vikamatani ndio kwenye nguvu ya macho yako imefanyaje? Imeishia hapo shekhi, imeishia tu hapo tu. Kwa mbali na kwa karibu tutaonyesha mpaka watakubali kwamba Uislamu ni dini ya haki. Stress ndugu zangu, na kumuacha Allah utaishi na shida tu. Faida nyingine ndugu zangu, annahu la yataabadu lillahi illa bima sharaa, asimwabudu mtu isipokuwa kama alivyopanga Allah. Usibuni ibada kichwani. Ibada shekhe mwenye nayo ndo kapanga ni Allah, ndo ameitwa al-ma'budu bihaqi, anayestahili kufanywa ibada kwa uhaki Allah. Ukifanya ibada fanya alivyoipanga, usibuni kichwani. Tuna ndugu zetu hapa barabara 20, ikifika kila siku Alhamisi, kesho badal magharibi wanaimba msikitini, namsikiaje? Ya Rabbi jalla, yani kuna dhikri wanaita wao kule, dhikri za njiwa, kuna zingine za bata, za njiwa zile za bazi hua hua, afu wengine wanaweka zile za bata. Sasa jamaa, tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Ni wangapi leo kata kina mama kwa washafikia mdaraja, wakati wa kutoa sadaka wanaweka na kamwimbo. Tatizo la hapa kila siku, imani ikiwepo, kama ikushindikizwa na elimu, patakuwa bid'a. Habiachanagi vitu viwili, imani shindikizwa na nini? Na elimu. Imani bila elimu itazaliwa bid'a. Elimu bila imani utapinga dini.
Ni shekhe, aya na hadithi zipo, lakini maadama imani haipo, shekhe, hili jambo si dini. Acha wewe bwana, ulisoma, acha. Haya watu wamekazia kazia, utapinga dini juu pana elimu, pamekosekana nini? Imani. Sasa wakina mama wanakaa hapo, inafika saa kutoa sadaka, wanaweka na kamwimbo, jitoleeni jamani. Anakuja mtu anaremba maswala, anatoa hapo, anaona kama amefanya kitu kizuri. Wayasabuna annahum yusinuna suna, yeye anaona kabisa hapa kapatia. Ukitaka kumwabudu Allah, muabudu alivyo panga yeye mwenyewe. Yeye ndio imekuja katika ile sehemu fa imma ya'tiyanakum, ibada imetoka kwa Allah. Waman ta'abbada bighairi llahi bighairi ma shara'a Allah fahuwa ala ghairi huda, na ukimwabudu Allah kinyume na alivyopanga, wewe hauko katika uongofu, hata ufanye kitu kinaonekana ni kizuri, maadama hauko sambamba na alivyopanga Allah, hauko katika uongofu. Hizo ni faida ndugu zangu tunazipata katika hii aya ya 38. Tunakwenda aya ya 39. Allah anasema walladhina kafaru wakadhabu biayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Kwenye tafsiri, kwenye kitabu chetu wanatuambia wa amma alladhina kafaru, ama wale waliomkufuru Allah, wakadhabu biayatina, wakazikadhibisha aya zetu, wakazipinga aya zetu, faulaika hum ashabun nar. Wakasema wafasiri wa Qur'ani kwamba hautokuta mqur'ani fasi kwenye Allah alitumia neno ashabu nar, anazungumzia waaminifu wenye walifanya dhambi. Hakusema hivyo. Ashabu nari ni makafiri tu, ama waaminifu japokuwa wamefanya dhambi, Allah akiwahukumu moto haweki neno ashab kwamba wataswahibiana watabaki humo humo. Lakini kwa makafiri, alladhina wa amma alladhina kafaru, ama wale waliokufuru, wakadhabu biayatina, baada ya kumkufuru Allah wakazipinga aya zetu, faulaika hum ashabun nar almuqimuna fiha, hao ndo watu wa motoni, ndio watu wa motoni wataishi humo milele. Hiyo ni tafsiri kwenye kitabu chetu. Ama faida ndugu zangu za hii aya, faida ya kwanza ni ile neno walladhina kafaru wakadhabu biayatina. Hii sehemu hii, anna alladhina jama'u baina hadhaini alwasfaini, hakika wale ambao wamekusanya hizi sifa mbili, zisikilize vizuri, wale ambao wamekusanya hizi sifa mbili, alkufr wa takdhib. Sifa ya kwanza ya kumkufuru Allah, sifa ya pili ya kukadhibisha na kupinga maneno yake. Hum ashabu nari, hao ni watu wa motoni, wataishi motoni milele milele. Kwa nini? Wamemkufuru Allah. Lakini je, ndugu zangu, ni kila ukafiri unamtoa mtu ndani ya Uislamu? Jamani, amefanya kitendo cha ukafiri anakuwa nje ya Uislamu? Sivyo ilivyo. Faman kafara kufra yukhriju min almilla, atakayefanya ukafiri wenye kumtoa ndani ya Uislamu, huyo ndo ataishi motoni milele, kwa kuwa amefanya ukafiri na umemtoa ndani ya nini? Ndani ya Uislamu. Mtu anapinga Qur'ani wazi kabisa, na hasa vijana maskini. Unajua tatizo iko naeleza mbele ya wenzake, yeye kageuka mufti. Wanapanaga majina yao wenyewe kwenyewe kwa Maligala, wanapeana majina, huu ni mufti, ule ni sheikh, huu ni wali, sahaba.
Wao wenyewe kwa wenyewe wanaona kama vile ni vitu vya kawaida tu. Sasa mufti ndo anatoa fatwa sasa. Unaona Qurani na wakati wetu haviendani. Qurani 7e siècle, karne ya 7. Leo tuko karne ya 21 juu. Kweli? Yaani anaweka kwenye mzani wa akili maskini. Na sio wengine vijana wanasema amezungumzia point. Amezungumzia point. Yaani vijana wanatuma neno maneno. Shetani anawapa wapa. Tunaona kama vile watu wenye akili za kupitiliza. Nizungumzia pointi kabisa. Leo bana kuna mambo mengine lazima washekhe wakubali. Tukubali Allah ameiteremsha Qurani itumike. Ilitumika ule wakati na itatumika huyu wakati na itatumika mpaka siku ya kiyama. Wewe ukikadhibisha hilo umekwenda na maji. Lakini wakati gani tutakuhukumu? Baada ya kukuzindua. E bana, ile umesema sio sahihi, jirejete. Hamna shekhe, mimi msimamo wangu uko pale pale, fa anta kafir. Hapa umekuwa kafiri tena, ukafiri wa kumtoa mtu ndani ya nini? Ndani ya Uislamu, ndani ya Uislamu. Lakini kuna ukafiri mwingine ambao haumtoi mtu ndani ya nini? Ndani ya Uislamu. Hapa ndio panakuaga tatizo kwa Uislamu. Mtu anashtuka kwanza, unini shekhe? Ukafiri. Kisha haumtoi mtu ndani ya Uislamu, ukafiri. Wanawazuoni wakaita kwamba ni kufru duna kufri, ni ukafiri usiokuwa ukafiri, ni ukafiri usiokuwa ukafiri wa kumtoa mtu ndani ya nini? Ndani ya Uislamu. Tuna hadithi ya mtu mmoja alisafiri jangwani, tunaikumbuka sote, akiwa na chakula chake kiko juu ya ngamia, maji. Alivyofika katikati ya jangwa, ikabidi apumzike. Apumzike sehemu. Alivyoinua kichwa hivi akutana ngamia imeshakwenda na chakula na maji, na kwa mguu fasi kwenye iko hawezi akafika mjini, atakufa tu. Miguu kutembea ndani ya mchanga wa moto hawezi, miguu inadumbukia ndani ya mchanga hawezi. Pili, njaa na kiu hawezi akavumilia. Akaenda sehemu palikuwa kamti akasegamia, yantadhirul maut. Kenda chini ya mti akasegamia, anasubiri kifo. Mimi nimeshakufa tu, ngamia imekwenda, nitaitafutia wapi? Ameinama kuinua kichwa hivi, anaona ngamia imesimama mbele yake. Ala, akagutuka, akafika naruka, akashika zile kamba, isikimbii tena, au sio jamani? Kashika zile kamba, akasema, e Allah, wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako. Muislamu kafiri.
Uislamu
E Allah, wewe Allah ni mja wangu mimi na mimi ndo Mola wako. Neno gani hilo jamani? Neno la nini?
la kufru
La ukafiri. Lakini mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alipofikia sehemu akamalizia hadithi akasema, akhtaa min shiddati alfarah, kwamba alifanya kosa kwa kuzidiwa na furaha. Kwa hivyo hajawa nani? Hajawa kafiri, pamoja na kuwa amesema neno la ukafiri. Na hapa sikosaki kuwakumbusha watu wa jihadi, vijana wengi watu wanajitaga wanaharakati, wanajipanga kwenda Kongo, Darul Hijra. Hapa Burundi ni Darul Kufr, kwenda Kongo ndio kwenda kwenye nyumba ya imani. Kongo lini na imani Kongo? Ya Rabbi, wao sasa wanatafutaga vitu vidogo vidogo vya hivyo, anakupa aya waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafiruna. Allah, aya hiyo, ambaye hata hukumu kwa yale ambayo Allah aliyateremsha, huyo ni kafiri. Na ukienda kwa huyo mfumo wa hivyo, hakuna atakayenusurika.
Kwa kuwa kuna wakati kila mtu, nasema hivyo, kuna wakati anafanyaga jambo ambalo halikubaliki na Qur'an wala Sunna, havifikagi maisha yetu. Kwa hivyo tuseme mwenye kuhukumu alivyohukumu Allah kafiri, na wewe kuna mwenye tabaki? Sio hivyo shekhe. Na ndiye maana ikaja nasaha, hata mtu kafanya jambo kubwa inakuja nasaha, anakumbushwa na hapa ni hivi ni hivi ni hivi. Akipinga baada ya kuelekezwa, ndo hukumu inamshika tena, inamshika yeye huyo huyo, sio kujumuisha wale wote makafiri na wenye kumfuata ule makafiri. Asha. Kwa hivyo twende polepole ndugu zangu, lakini kuna sifa mbili mbaya, ukafiri na kukadhibisha. Tumesema kuna ukafiri unamtoa mtu ndani ya dini na kuna ukafiri ambao haumtoi mtu ndani ya dini. Tumetoa mfano wa hii hadithi, sawa jamani? Amesema ukweli neno la nini? La ukafiri, lakini alikumtoa ndani ya nini? Ndani ya Uislamu, kwa kuwa Mtume kasema amekosea kwa kuzidiwa na nini? Na furaha. Kuna hadithi sahihi, nachukua sehemu ndogo tu kwa ajili ya wakati wangu. Rasulu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza kuhusu kina mama, akasema wayakfurna al-ashir. Wayakfurna ni fi'lu kafara, wanakufuru kina mama. Na ndio hapa tunaambiaga wanaume twende polepole, acha jazba, utafukuza shehe mpaka utaishia njiani. Kina mama, lakini sio wale wenye wako juu yetu hapa, eh? Sio hawa, hawa wanajitahidi, semeni inshallah. Hawa wanajitahidi. Sasa ndugu zangu, kwenda kumchagua mwanamke kwao, kartie nzima imejaa mabinti, ukamchagua yeye, jamani, sio wema huyo? Jamani, wema sio wema? Wema shekhe. Kisha ukatoa mahari, hata kama ni nyumba ya kupanga utaipaka rangi, au sio? Unanunua na kitanda, unanunua na shuka, unafanya kila kitu, unagharamia. Yaani shekhe, inafikaga harusi kumalizika, uko hoi, wakati mwingine na madeni juu. Kwa ajili ya nani? Juu yake. Kisha unaanza kazi, ukipata mshahara unaleta hela nini, rasio. Hata uko mserumu shekhe, anakuja karibu yako, salamu alaikum, leo nitakula nini? Na uko mserumu. Sema watoto waone kama niko mserumu, ati ulikubali ule wakati. Ule wakati walikuulizaga umekubali, kasema ndio nimekubali. Anakukumbusha, si ulikubali? Nilikubali kwa, lakini nimekubali niko mserumu. Mimi sasa nitaenda pengine wapi? Ni wewe ndio tazama kama kuna ndugu yangu mtaambia, ni wewe tu shekhe. Na kweli unaambia basi leta simu. Unainua pale kwa rafiki yako, bwana asalamu alaykum. Bwana mimi kidogo niko hospitali, mambo sio mazuri. Nilikuwa naomba wana wanikope bana hela kadhaa. Sasa unaona mambo yameenda vizuri. Zote unafanyaje? Unazimpa yeye. Jitihada unaweza kuzifanya, ukafanya jitihada zote kuboresha maisha. Siku utakosea kosa hili limoja, anakutizamia kuanzia chini mpaka juu. Wakongomani wakamwambia anakubeula. Geka zake pembeni hivi. Eti wanaume, wewe wanaume gani wewe? Wanaume, tangio mimi niishi kwako sijaona kizuri hata hichi. Yaani yote miaka yote mlioishi. Aki jamani. Hata iwe iwevyo. Hivi kweli miaka yote mlioishi inaweza kukosekana kweli hata kizuri kimoja? Lakini vyote abigwiza nubusa, multiplier par zero. Bali ukija juu mimi na mimi nifanye hivi mimi. Anaambia wewe huyo. Kwanza leta karatasi, andika talaka hapa. Kama hukuandika talaka uko imbwa. Jasho na kutoka sasa. Unamtizama bado unampenda. Kama sikuandika lakini nitakuwa nini? Ah, usipaniki shehe. Usipaniki. Kama wewe ni imbwa, yeye ni mke wa nani? Wewe basi hakuna shida. Atakayeaibika ni nani? Imbwa iliyooa mtu au mtu aliyoolewa na imbwa? Na atakayeaibika ni mtu aliyoolewa na nini? Basi wakuambia uko imbwa, sheikh, tulia.
Sio wallahi Sheikh ananiambia mimi niko imbwa. Niambia mzee tulia, tulia, nenda pole pole. Sasa afadhali wewe uko imbwa lakini umepata bahati ya kuoa binadamu. Afadhali wewe hizo. Kwa hivyo watu wa Allah, Nabii Muhammadun akasema sallallahu alaihi wasallam, wa yakfurna al-ashir, wanakufuru neema katika maisha ya ujumba, lakini ukafiri wao huyo hauwatoi ndani ya nini? Ndani ya dini. Usende nyuma kama shesha sema kafiri mwe wote. Hamna hicho kitu. Ni kufuru inayokusudiwa hapo ni kukufuru neema katika maisha ya ujumba, lakini hajamkufuru nani? Allah, hapana. Kwa hivyo hiyo ni faida ambayo tunaipata ndugu zangu katika hii aya ya 39. Faida nyingine katika hii aya, ithbatu nar. Aya hii inatuthibitishia kwamba moto upo. Hamna shaka ndugu zangu, wallahi we fanya unayoyafanya, lakini jua kwamba moto upo. Allah tunamwomba atukinge mbali na moto huu. Jahannama yenyewe wakati mwingine ile daraja zake inaomba ikingwe na moto. Kuna sehemu inaomba Allah ikinge na moto wa Jahannam. We binadamu utakuwa na hali gani? Kwa hivyo aya hii ndugu zangu inatuthibitishia kwamba moto upo. Tutamalizia leo na aya ya 30. Tunaendelea kwenye kitabu chetu. Aya 30, kauli ya Allah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya bani Israil udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun. Aya hii Allah tabaraka wa taala anatuingiza sasa. Ukifika hapa ndugu zangu, ndo unaanza kuingia kwenye bahari ya Qur'ani. Kisikia limetajwa hili jina la Bani Israil, unaingia kwenye bahari ya Qur'ani. Hawa viumbe hawa, yani kwa roho zao mbaya, mpaka sisi huku Afrika tukamuita malakul mauti eti ni nani? Israeli. Hakuna nafasi kwa malakul mauti, hakuna, sio jina lake, wala haijuzu kumuita hivyo, ni uzushi. Si malaika Israeli ni vitu wapi? Yaani sisi tuliona tulivyoona gisi wa Israeli wanaua Palestina. 40. Astaghfirullah. Aya ya ngapi? Ya 40. Asanteni. Kwa hivyo malakul mauti ndugu zangu sio Israeli, sio jina lake. Allah Mkorani akimzungumzia anasema qul yatawaffakum malakul maut, atakufisheni, atachukua roho zenu. Allah akamwita aje? Malakul maut. Muite na wewe hivyo hivyo, malaika wa mauti. Basi sio Israeli. Israeli sio jina lake, lakini kwa ubaya wa hawa viumbe tangia huko mwanzo mpaka leo Waisraeli hapo. Kwenye tafsiri ya kitabu chetu, ya abnaa nabiyillahi Yaquba, enyi watoto wa nabii wa Allah ambaye ni Yaqub. Yaqub baba yake na nani? Na Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Wanaitwa hivyo. Jina lake ni Yaqub, lakini Allah akamgeuza jina akamwita Israeli. Pana kituko ndani ya Biblia, kile kitabu. Sinakumbuka mimi zamani niliwaambia kwamba nilikuwaga na mimi shekhe wa Biblia, namshukuru Allah kanileta kwenye Qur'ani, alhamdulillah. Zamani mimi nilikuwa nafanya mihadhara ile Biblia. Na nilikuwa nikiingia uwanjani mzee sio maskhara kabisa, na ikaa nimejipanga bana. Sasa nikisikia ile jina la Yakobo linanikumbusha huko kituko ndani ya Biblia, kwamba sababu Biblia, sababu ya yeye kugeuzwa jina kuitwa Israeli, kwamba siku moja alikuwa anatembea mjini kwa usiku, anapita pita, akakutana na Mungu.
Biblia wenyewe wakisema Mungu anamkusudia yule aliyeumba mbingu na ardhi huko kwao huko. Yakubu akumbana naye njiani, wakaanza kushikana shekh, cha huku hachendi huku. Lakini Yakubu akamshinda Mungu nguvu, akamweka Mungu mutate. Biblia, msiniombe andiko, sio fasi yake. Kamweka kabisa kwenye mutate, minya. Mungu anafurukuta atoke wapi? Mungu anafurukuta atoke wapi? Mpaka mwanzo wa usiku, mpaka alfajiri anataka kuchomoza, bado Mungu yuko wapi? Mutate. Alivyoona kwamba bana hii watu bukikucha hapa aibu yangu itaonekana, akamuuliza, kwani wewe unaitwa nani? Akasema mimi naitwa Yakub. Mungu akamwambia hivi, hautoitwa tena Yakub. Kwanza jamaa, Mungu akamwambia niache. Yakobo akamwambia sikuachi mpaka unibariki. Bi maana alikuwa anajua kama huyu mwenye nimeminya ni nani. Juu ndio mwenye anatoa baraka, au sio? Sikuachi mzee hapa mpaka amande. Utalipa fidia unibariki. Mungu ndo akamwambia basi hutoitwa tena Yakub, bali utaitwa Israeli. Sikiliza maneno ya kufuata Biblia, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yaani alipigana Mungu na watu wakaja kumsaidia Mungu wote, Yakobo akapiga. Biblia ya Kirundi ndo bala ngo kuko waniganye n'Imana n'abantu ukanesha. Waliminyana, waliminyana Mungu wa wenzetu. Sasa jamani, huyu Mungu mwenyewe anaminyana na Yakobo mwenyewe siku ya Kiyama, ndo amekaa kule mbele yetu, tukahesabia 1 2 3, hatumpitui, tunaingia peponi shehe, free. Amekaa mbele yetu, iko umoja. Yakobo mwenyewe kamtoa jasho usiku mzima, kisha ndo atuzuie siku ya Kiyama tusiingie peponi. Mimi na tutagumuka baba wase. 1 2 3, tunaenda chalimo yetu na mpitua. Wenye watakamatwa wakamatwa, wengine wanajiingilia wapi? Ametakasika Mola wetu na sifa za upungufu na ujinga. Wallahi hicho kitabu ndio huyu Yakobo, eti ndio sababu ya yeye kuitwa nani? Israeli, kwa kuwa ameshindana na Mungu na watu, naye ameshinda. Tumshukuru Allah kwa Waislamu tunakwenda na hichi kitabu Al-Qur'an. Hivi unawaza wazungu kama Qur'ani kilikuwa kutoka kwa Allah, tungekuwa na kauli na utafiti wenyewe wanafanyaga, lakini kila mwakiingia kufanya utafiti anatoka humu na shahada. Lakini mkitabo chao, mimi mwenyewe nilikuwa naenda kusoma pale ku Centre Culturel Français, kuna fasi nilikuwa naenda kusoma na ndio ilikuwa débat zangu mimi, wakafiri walikuwa hawajui, naenda pale pale ku centre, kuna fasi pale wanaweka pale ni débat religieux, yani wa mjadala kuhusu mambo ya dini. Shekhe, nilikuwa natoa maulizo mle ya kuwauliza Wakristo, hata wafanye aje hawezi kupata jibu mpaka leo. Mpaka leo kabisa. Nakumbuka pasteri mmoja tunapanda milimani, ameingia ndani ya bisi tukaikaa hapo. Mimi si mtu kama ni pastor. Sasa wenyewe wanakuwa na kitu cha kujiamini, eti wako na Roho Mtakatifu. Akanambia, shehe, nikuulize ulizo. Tuko tunapanda nani hapa Kamenge Kamenge hivi. Nikamtizama, nikaona kale kitu keupe hapa. Ah, pastor huyu. Nikamwambia, ah, wewe usianze kuniuliza, acha mimi nianze. Yes, ndio amechokoza. Wafaransa nyinyi ndio mnasemaga, si tu veux du miel, il faut avoir le courage d'affronter les abeilles. Au sio? Wewe ukitaka asali inabidi uwe makini kupambana na nini? Na nyuki, shekhe. Wewe unaona utaenda tu jichukulie kwa lele mama hivi subutu. Sasa kanianza yeye mbisi, Waislamu tunaona inagonjwa, sikumuanza yeye ndo kaanza. Nikamwambia mzee, wewe acha mimi ndo nianze kuuliza. Akajiamini eti auliza. Nikamwambia kifo cha Yesu ni kwa ajili watu wafanyaje, waangamie au waokoke? Juu watu waokoke. Kaambia umesema vizuri mzee, kwa mujibu wa Biblia. Lakini Yesu alitaka kukwepa, akataka kukimbia, kusema ni kweli andiko ipo. Nani mwenye alimsheta? Yuda Iskarioti, au sio jamani? Tena akamuuzisha bei. Yuda alitaka tu watu waokoke, hakuomba hata hela nyingi, 30 ndo aliomba hela 30. Anakina anambia mzee, komaa wewe, ukifa ndo tutaokoka. Sasa jamani, Hapa kati ya Yuda na Yesu, nani mwaliwaokoa wa Kristo? Ni Yuda, ni Yesu? Ni Yuda. Juu Yesu atakufanyaje? Hatakwepa. Yuda akamwambia mzee, nenda. Nikamuuliza sasa mzee ile ulizo kati ya nani nani mwokozi? Shekhe, mpaka tunaingia Bugarama, pasteri anazungumza mpaka panatoka vitu vyeupe hapa. Unaweza nikatoto ndege. Hajajibu. Masero mmoja kule mbele ndo akatizama nyuma akatuambia, akataka kutumia lugha ya udhalili. Eti unaona ngo ijambo ry'Imana ngo nagatangaza. Mambo ya Mungu wetu kuna vitu wenyewe havieleweki mpaka watu wenye les hommes cultivés wenye wamesoma sana. Nikaona huyu mtu lazima naye nimpige kofi. Nikamwambia sasa dadangu, kama itakuwa ni hivyo, sisi wenye tukifika mu university tutaingiaga wapi? Maana itakuwa ni pepo ya university au sio jamani? Ndio wenye amesoma sana, hakuna dini ya hivyo. Hawa jamaa zetu hawa. Turudi kwenye darasa letu ndugu zangu, tutoke kwenye hicho kitabu. Allah tabaraka wa taala anasemaje? Ya bani ya abnaa bani nabiyillahi Yaqub, enyi watoto wa nabii wa Allah ambaye ni nani? Yaqub. Allah kawaambiaje? Tadhakaru ni'amallahi almutataliyata alaikum washkuruha waltazimu bilwafa. Allah anawaambia enyi watoto wa Yaqub, ndo bani Israil, enyi watoto wa Israel, ndo akaitwa Banu Israil, watoto wa Israel ambaye ni nani? Yaqub. Allah akamwambia tafakaru ni'am Allah, kumbukeni neema za Allah. Katika Qur'ani imekuja neema mufrad, yani neema moja lakini kwa mudhafu. Allah akasemaje? Sikiliza gisi kitabu chetu kina maraha. Allati udhkuru ni'mati, ni'mati, neema za neema yangu. Lakini ni neema maadama imesegamizwa kwa Allah, sio moja tu Sheikh, sio maadama imesegamizwa kwa nani? Kwa Allah. Kila ukigusa, kila mtu anachokitaka atapata, au sio? Mwenye kutaka watoto, kwa hiyo hiyo neema atafanyaje? Mwenye kutaka kazi. Kwa hivyo ndiyo maana wafasiri wakasema tadhakaru ni'am Allah. Unasikia kitabu chetu maraha yake, kumbukeni neema za Allah zilizowajia mfululizo juu yenu, washkuruha, na mumshukuru Allah kwa neema hizo, waltazimu bilwafai biahadi ilaikum, na mjilazimishe kutekeleza ahadi yangu ambayo iko juu yenu, minal imani bi, katika kuniamini mimi, wa birusuli, na kuamini mitume wangu, wal amali bisharai, na kufanya matendo kwa kufata sheria yangu. Fa in wafaitum bihi, sikiliza sharti hapa, ikiwa mtatekeleza hiyo ahadi yangu. Fa in wafaitum bihi, ikiwa mtatekeleza hiyo ahadi yangu, au faitu bi ahadi, na mimi nitatekeleza ahadi yenu, lakum, kwenu, fima wa'adtukum bihi. Pana reciproque hapa, au sio jamani? Mkitekeleza ahadi yangu na mimi nitafanyaje? Na mimi nitatekeleza ahadi yenu. Ya Rabbi, na ahadi ya Allah, minal hayati tayyiba fi dunya, nitakupeni maisha mazuri kwanza hapa wapi? Duniani. Na watu wengi wanajua maisha mazuri ni kuwa na nini? Na hela. La, shekhe, sio hela shekhe, hamna kabisa. Na ndiyo maana wengi katika manabii walikuwa ni mafukara, sio masakini, fukara wa maskini, mafakiri wale wa kupita kiasi, lakini maisha yao yalikuwa ni ya raha kila siku, maadama wanamjua nani? Allah tabaraka wa taala. Hawezi kusumbuka. Nakumbuka Ibn Taymiyyah rahimahullah, kama sikusahau, alikuwa amefungwa na watu wa bid'a, akawa anawaambia maneno ya kuwaonyesha kwenye msimamo wake huko. Akawaambia, mimi mkinifukuza katika nchi, mmenipa fursa ya kwenda kufanya dawa, nitatembea dunia nzima naenda kumtangaza Allah, mtakuwa hamjafanya kosa wala mtanitesa kwa hilo.
Na mkiamua kunibakiza hapa gerezani, basi mimi naweka nia kuanzia leo ya itikafu. Ibada sio ibada hiyo. Naanza itikafu. Na mkiniua na kufa shahidi, chagueni kimoja. Nasikia maisha ya watu. Mkinifukuza dawa, mkinifunga itikafu, mkiniua shahidi. Kisha naambia chagueni kimoja. Makafiri watu wanainama hivi, watu wabida wanabutahika. Kwa hivyo ndugu zangu, imani ni mlango mwingine kabisa. Maisha mazuri sio hela, maisha mazuri sio majumba, maisha mazuri sio magari. Maisha mazuri ni kumjua yule aliyekuumba, Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakupa asakina, utulivu ndani ya nini? Ndani ya moyo. Wallahi, mtu amepata kiazi cha kuchomwa, anakunywa na maji, analala usingizi wa baba harusi. Kisha wenye hakula mchana anabila mdoto. Mwe mnasemaje? Anaota ameenda kumtembelea mfalme wa Saudi Arabia. Kisha mfalme anamkaribisha kwenye jumba, meza imejaa hapo kila aina ya chakula. Jamaa anapakua, anakanyaga msosi mdoto. Kwani hausikiagi utamu usingizi? Hausikii utamu? Ladha ipo, harufu nzuri unaisikia. Sheikh anakanyaga msosi, amelala amekula kiazi, hakuvila mchana na bila usiku Sheikh. Na kuna mwingine amepata vyakula vimejaa meza, wallahi apeti ya kuvila hana. Anaumwa huyu maradhi ya roho, kama mwenye kuumwa malaria hospitali, ukimwekea mayai anataka kutapika. To. Wenye atuumwi tuko pembeni mnasemaje? We aache tu hapo mzee. Acha we mzee hapo, sisi tanani. Sasa huyo anaumwa maradhi ya roho, hata kumwekea chakula hana apeti. Habili na musingizi ndoto zake shekhe atashtuka mpaka unamsikilia huruma. Tumuelekee Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu. Allah amewaahidi nitawapa maisha mazuri fi dunia, hapa duniani, wal jazail hasani yaum alqiyama, na malipo mazuri siku ya kiyama. Kisha Allah akamalizia akasema, wa iyaya wahdi fakhafuni, na mimi peke yangu ndio natakiwa mniokope, wala tankudu ahadi, wala msivunji ahadi yangu. Katika faida ndugu zangu, tumalizie darasa letu. Annidau fi hadhihi alaya lilyahudi wan nasara. Huyu mnada hapa ya bani Israil, wametajwa tu bani Israil, lakini Allah amekusudia bani Israila, yani Mayahudi na Manaswara waliokuwa wanaishi Madina zama za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na Madina palikuwa kabila tatu za Mayahudi. Kabila ya kwanza ilikuwa ni Banu Qainuqa, kabila ya kwanza. Ya pili ilikuwa ni Banu Nadir, na ya tatu ilikuwa ni Banu Qarida. Na hawa wote, hizi kabila zote tatu walikuwa hawaelewani wao kwa wao kwa ajili ya kupenda ushefu. Kila mmoja anataka wao wenyewe ndio wawe juu tu, lakini walikuwa wanaishi Madina. Na sababu gani iliwafanya waje kuishi Madina? Kwa kuwa ndugu zangu, katika mji wa Madina Biblia, Taurati ilikuwa iliwafahamisha ya kwamba atatokeaga nabii mwisho wa mwisho, atatokea katika nchi, ikaeleza alama za nchi za Kiarabu, patakuwa matende, patakuwa hivi, ni jangwani na walivyofuata zile alama wakajikuta wamefika Madina. Yani waliishi wanamsubiri huyo mtume, lakini alivyokuja wakamwona ni Mwarabu, wakafanyaje? Wakampinga. Wao walijua ni kati yao tu. Sasa akaja hali ya kuwa ni Mwarabu. Allah anasema udhkuru ni'mati, kumbukeni neema zangu. Wakatupa faida, udhkuruha biqulubikum wa bialsinatikum wadhkuruha bijawarihikum, kumbukeni neema zangu kwa roho na kwa ulimi na kwa viungo. Na ndiye maana wadhalika lianna shukra yakunu fil umuri thalatha, kwa kuwa shukurani kila siku inasimamia mambo matatu.
Pana shukurani ya roho, mtu anashukuru katika roho, yani ni kukiri kwamba hii neema ambayo niko nayo sio ujanja wangu, sio masomo yangu, sio utoto wa mjini, ni Allah tu ameamua kufanyaje, kunipa tu. Usiwe kama Qarun, alikuwa anajigamba anasema innama utituhu ala ilmin indi, haya nimeyapata kwa elimu yangu mimi. Watu wa mjini, basi yule amekuja kuja kutoka milimani huko, anaingia biashara hapa, hajui, hakutupitia sisi wakongwe, tumuonyeshe bwana. Ndio maana ameomba. Yani wanaona kama wao kutoomba ni akili zao. Hapana, kushukuru kwa roho ni kukiri kwamba umepata kwa uwezo wa nani? Wa Allah. Na kushukuru kwa ulimi ni kuisema ile neema katika kumshukuru Allah. Maana kuna watu wengi leo wanaishi mnegatifu, hata siku amepokea mshahara hacheki. Na siku ya mshahara, maana siku ya mshahara kidogo watu wanakatabasamu, au sio jamani? Maana mfukoni pana chochote, na mambo ni aje, alhamdulillah bana, anajua kuna kitu. Lakini kuna watu shewa negative, na mwisho wa mwezi mambo ni aje, wapi ndugu yangu? Nakwambia bana, mambo wapi kabisa, mambo magumu. Yaani yeye kila siku analia. Utaendeleaga hivyo hivyo mpaka siku utageuza. Kwa hivyo shukurani kwa ulimi, itaje ile neema na uonyeshe kwamba umeipata kwa ajili ya Allah. Kisha shukurani kwa viungo, ionekane neema kwako. Allah amekupa uwezo wa kununua gari, nunua. Tena usinunue kiporoporo, nunua gari shekhe nzuri, unatembea kidogo mle ndani, au sio jamani? Nunua shekhe, neema ya Allah ionekane. Mpaka kuna watu shekhe, yani mpaka watoto wanakuwa wanaomba dua mzee afe, maharage baba, leo tulikuwa tunaomba tule hata wali kidogo. Mtume amesema watu waipe nyongo dunia, usimzingishi mtume. Mtume amesema tula maharage kila siku kila siku, na una uwezo, nunua kitoweo shekhe, leta samaki, neema ionekane. Haya, mtu anabana shekhe, mpaka watu wanakuwa wanaomba dua, siku mzee anakufa wanatizamana tu, wazee ameondoka jamaa. Chana watu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakitizamana mbele, acha aende bana, yari atubangamiye, kama tukalia vibaya mzee bana. Kwa hivyo onyesha hiyo neema. Ndiyo ndugu zangu. Kisha Allah akasema wa aufu bi ahadi, na mtekeleze ahadi yangu. Ahadi ya Allah tunaipata katika surati Al-Maida aya 12. Allah anasema walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Israila, kwa hakika tulichukua ahadi nzito kwa bani Israil, wa ba'athna minhum, na tukatuma miongoni mwao takriban watu makabila 12. Allah anasema waqala Allah, akasema Allah, inni ma'akum, mimi niko pamoja nanyi. Anawaambia bani Israili kwa sharti la in aqamtumus sala, ikiwa mtasimamisha swala ya kwanza hiyo. Ya pili wa ataitumu zaka, ikiwa mtatoa zaka. Ya pili wa amantum birusuli, ya tatu na mkiamini mitume wangu. Ya nne wa azartumuhum, na mkawa nusura wa mitume. Wa aqradtumullaha qardan hasana, na ikiwa mtammegulia Allah mmeguo uliokuwa mzuri. Hii inakuwa ni sadaka. Pana zaka kule mwanzo, kisha inakuja sadaka. Hii ni ahadi waliotaka waitekeleze mbele ya Allah. Allah akasema mkitekeleza hiyo ahadi, na mimi nitatekeleza ahadi yenu, la ukaffiranna ankum sayiatikum, na mimi nitakusameheni madhambi yenu, wala udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na nitakuingizeni ndani ya pepo yenye kupita mito chini yake. Mwisho kabisa ndugu zangu, Allah akasema wa iyaya farhabu, na mimi peke yangu ndio mnatakiwa mniokope, yeye peke yake. Lakini jamani, mmesikia hilo neno yeye peke yake? Suala, ikitokea simba hapa imeingia hapa msikitini na tabaki, tumuogope yeye? Mbona mnataka kugeuza jamani? Tumuogope yeye peke yake. Simba imeingia shekhe. Mimi shekhe sijui kama nitakumbuka kukunja kufundika hichi kitabu. Pana njia karibu hapa shekhe.
Naingia hapa na nabana mlango, watu wanapigania tayari shekhe. Watu sana sema ona wewe shekhe wenu anakimbia, we baki, wewe shekhe, we baki. Niliwakumbushaga ule mfano wa hekima, simba mbili zimeingia mjini, watu mji mzima wakafanyaje? Wakakimbia shekhe, mpaka baki kitoto kidogo cha miaka 2 kikaona ile simba la wanaume na vile mandevu yake, kaona unaweza niliua. Kikasogea pale kinashikashika zile ndevu za ile simba. Simba mwanamke kaambia ile simba mwanamke, kachane chane, akana adabu, kana kushika kwenye ndevu, wengine wote wamekimbia, kenya kanafanya kibri. Simba ile mwanaume kaambia, kaacha kunijua hakatujui, ndio maana kamebaki. Umeona wenye wanatujua, kuna mwenye umemuona hapo na wazazi wake wamefanyaje? Wamemsahau. Jua anatujua akatujui, kaache. Pana uoga ndugu zangu wa maumbile, huyo haulaumiwi na sheria. Masasi yanapigwa pale, wewe unasema insha Allah, insha Allah mimi nitapita. She unajinyonga. Ikibidi kukimbia tufanyeje? Tukimbie shekhe, tukimbie. Ni uoga wa maumbile huyo. Sasa wewe sio wale eti simba iko pale eti inshallah watu ona na shekhe wallahi amekimbia, mimi nakwenda shekhe, nenda shekhe, hapo mimi sikushindikizi kabisa. Ni uoga, lakini huyo haulaumiki na sheria juu ni uoga wa maumbile. Lakini kuna uoga wa ibada, uoga wa ibada ya kumhofu nani? Allah. Ndiyo maana wakasema wasemaji kwamba kukimbia kuko aina mbili. Pana kukimbia aina ya kwanza inaitwa firarun ila Allah wa firarun min Allah. Kuna watu wenye kumjua Allah, ikibidi kukimbia wanamkimbilia Allah, na wasiomjua Allah ikibidi kukimbia wanamkimbia nani? Wanamkimbia Allah, naenda kwa wafumu. Aina ngapi hizo? Aina mbili. Lakini kuna wakati nafikiaga hata kwenye uoga wa ibada binadamu uoga unakuwa. Kwa mfano, tunataka kusali au unataka kusali, ilikuwa na pako vita, afu naona nikisimama wataniona maadui, na mimi nataka nisali hapa hapa, lakini nikisali nasimama wataniona, lakini nikisali na ikaa wataniona. Inabidi ufanyaje? Utasimama eh? Simama, kaa chini shekhe, sali unakaa. Ni kweli umo katika ibada, lakini haya mazingira yanakulazimisha hivyo, na ndiye maana tukawekewa hata swala ya vita, au sio jamani? Kwa hivyo uoga wa kawaida wa kimaumbile hata manabii walikuwa nao. Mtume Musa yumo kwenye uwanja na wachawi wa Firaun, wakatupa fimbo zao chini, uwanja mzima ukajaa nyoka. Allah anasemaje? Faaujasa fi nafsihi khifatan Musa. Mtume Musa aliingiwa na nini? Na uoga kama binadamu, nyoka zinapita katikati ya miguu. Lakini Allah akamwambia ache, palikuja aya zinakuja aina mbili. Tuna kitabu ndugu zangu, wallahi. Kuna fasi unasikia Allah anamwambia alqi ma fi yaminik. Napendaga hiyo fasi. Allah hakuita kile chenye iko mkononi mwa Musa ni fimbo, akasema tupa cho iko mkononi. Kuna aya zingine wa alqi aswak, tupa fimbo yako. Lakini aya nyingine tupa hicho ambacho kiko mkononi, maana sio fimbo tena, imeshakuwa nini? Wewe unaona kwamba umeshika fimbo, lakini mbele ya macho ya Allah imeshakuwa ni nyoka. Tupa, ikameza nyoka zote. Afu Allah anamwambia khudhha wala takhaf, khudhha, ichukue hiyo fimbo, sio chukue nyoka. Mbele ya macho ya Allah ni nini? Ni fimbo, lakini kwenye macho ya Mtume Musa ni nini? Ni nyoka. Musa anaenda pembeni, nyoka, ni fimbo shekhe. Haya ni maumbile tulioumbwa na nani? Na Allah tabarak wa taala. Leo tutasimamia hapa, taendelea insha Allahu taala wiki kesho. Naona kuna kijikaratasi.
Ukikufuru maisha ya ujumba, tunaambiwa utaingia motoni. Ni kweli ni dhambi, na dhambi inataka mtu aombe nini? Msamaha. Hakuna dhambi ya kumpeleka mtu peponi, iko? Hakuna. Kila dhambi iwe iwevyo, usidanganyikae kusema eti basi aka. Kumbuka ni nani unayemuasi, na uchukue kaida ya kwamba kila dhambi inapeleka ndani ya adhabu. Kwa hivyo kina mama wanatakiwa hapa waombe msamaha, na wallahi hakuna raha kama kuwa na mke mwepesi mwenye kuomba nini? Msamaha. Hakuna raha kama hiyo. Unajua sio wanaume tuko na ile superiority, au sio jamani? Tuna ule wanaume, si ndio hivyo? Arrijalu qawwamuna, tuko nayo sisi hicho kitu shekhe. Sasa mwanamama akitaka kuwa juu, ndiye maana Qurani tamlani tu, hata sunna tamlani kuwa juu. Na mwanaume yeyote yule anaenda chini ya amri za mke wake, wanasemaje wanawazuoni? Fabatnul ardi khairu min dhahriha, huyo yeye kufa tumzike ardhini ni bora kuliko kubakia juu ya ardhi